Tuendelee na Kurasa. Diwani wa kata ya Mbezi Juu Ana Lukindo amesema bado kunahitajika nguvu za pamoja zitakazosaidia mama mjamzito kujifungua salama na kuepukana na vifo vinavyosababishwa na uzazi usio salama. Diwani huyo wa kata ya Mbezi Juu ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya kumsaidia mama mjamzito wakati wa kujifungua katika zahanati ya Ndumbwi.
Nimezunguka zahanati hii, nimegundua vitu vingi, ufinyu ulio katika hii zahanati, lakini pia tungeomba pia kuweza kupata standby generator kwa wadau ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu hata nimepita kwenye chumba ambacho kinahifadhiwa dawa, kwa kweli kuna hali ambayo ni ya joto sana, na tunafahamu dawa hazipaswi kukaa katika hali ya joto namna ile.
Kwanza kipekee nipende kutoa shukrani zaidi kwa Mheshimiwa Diwani na wadau ambao wameshirikiana nao kwa kuweza kuja kutuletea msaada wa vifaa vya kujifungulia kina mama pamoja na sabuni za usafi. Ukiangalia kwamba kwa sasa hivi bado tuna uhaba wa vifaa hivyo vitendanishi, kwa hiyo ujio wa vifaa hivyo kujifungulia moja kwa moja utapelekea hata huduma ya kujifungua kina mama itakuwa endelea zaidi. Ukiangalia kituo chetu tunajifungua kina mama wanajifungua mpaka 30, 20 kwa mwezi.
Sisi tumeona tushikane bega kwa bega na Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kumsapoti kwenye swala kama hili. Tunaelewa jitihada za serikali kumsaidia mama mjamzito ni nyingi, na ndio maana wameamua kutoa huduma kujifungua kuwa ni bure, lakini hivi vifaa havipatikani bure.